Yaani hata kumtolea Mungu inakuwa ni kazi. Yaani mtu anatoka nyumbani kabisa anasema mimi ngoja tu. Ngoja tu. Yaani kuna vitu ukifanya kwa Mungu, yaani mpaka Mungu anasema basi nimejiridhisha hapa. Huyu sasa hata kama shetani ameficha wapi vitu, nitaenda kuvichukua na nimpe. Yeye mwenyewe master ndo anakwenda kupigania wewe. Sisi tunachukua tu maneno, hata Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya, usiogope kwa sababu mimi ni pamoja nawe, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa haki yote. Wote washindanao na wewe watakuwa sio kitu. Makofi na vigelegele, dunia inatucheka. Nilikuwa nasikiliza redio juzi mpaka nikasema jamani, hivi hawa wahubiri wanafutaga bange ndio wanahubiri au nini? Hey, chukua gari lako, chukua nini na nini. No formula. Miujiza ni mazingaombwe. Yaani Mungu wetu huyu ni mazingaombwe. Kekundu kabisa, kali kekundu, kale kekundu kabisa, kale. Ndio hivyo. Wafundishe watu kanuni, kwa sababu ufalme wa Mungu ni kanuni. Ukitii na kunyenyekea unakula mema ya nchi. Usipotii, usiponyenyekea huli. Kwa nini usiwafundishe? Unamwambia pokea. Mtu ambaye hajatii mambo ya Mungu anapokeaje? Ndio anasema sasa, hebu shangilia kwanza, chukua mkono, anza kumkanyaga shetani, wala kukanyaga kwenye ardhi. Kwani yeye akwepi? Sasa shetani huyu tunayepigana naye, wenzetu wanamjua. Kwanza watu wa ulimwengu wa roho. Ngoja kwanza nifafanue vizuri hapo utanielewa. Majitu ya ulimwengu wa roho ni ajabu sana. Mimi zamani nilikuwa sipendi sana kusali, nilikuwa kabla sijaokoka nilikuwa niko kwenye, yani nipo tu, siendi cha kanisani, pagani sio mpagani, sijui na yani hivi watu wa ulimwengu wa roho hata kuoa hawaoi tu. Mfano watu sukumani, mtu anapotaka kuoa, mtu sukumani, mtu lakini wa giza. Sisi zamani tulikuwa tunataka kuoa lazima uende ukaombe Mungu. Alafu unapomwomba Mungu, Mungu anakupa maono. Siku hizi hiyo imesema, yani mke tu wa mwanamke wa kuangalia tu hivi, yani mpaka ukamuulize Mungu. Nani Mungu mnampa kazi kubwa. Yaani maana yake kana kwamba Mungu atachoka. Kwa hiyo wewe unaangalia sura tu ya mtu, ile makeup aliyopiga, ile kope aliyotengeneza artificial, hiyo nini aliyotengeneza kope. Yaani unaangalia hivyo tu na moyoni unajua wewe. Basi ilikuwa zamani, unisikilize vizuri. Mtu anapoenda mnadani, binti anaenda mnadani, akifika mnadani kule lazima wale watu, kundi la wanaume liomfuate. Likimfuata linaanza kumuomba uchumba. Yaani watu 20 wanaomba mchumba mtu huyu, wanamwambia nichague mimi, na anageuka anawaangalia, anaangalia, akiangalia sura nyangafu anajua anashika. Akisha kushika wote wanatawanyika na unaenda hivyo. Lakini mtu akienda kule asipopata mvuto wowote, anaenda kwa mganga. Akifika kwa mganga anapewa dawa ya kusafishwa, maana yake alichafuliwa, hana mvuto. Anaenda anafanya masharti ya mganga, anapewa dawa, anaoga. Mnada mwingine akienda, yaani unaona kama jeshi linamkimbiza watu na fimbo juu, wanakimbiza mtu mmoja. Akishapokelewa yule akachumbiwa, basi ndo anarudi tena kwa yule mganga, anaambia huyu tutaenda sawa, tunalingana sisi, yani tunaweza kutembea pamoja. Yule mganga anamwambia no, huyu hapana, wewe yuko anaitwa fulani, sasa nifanye nini ili aje? Unaenda unatoa sadaka kule, alafu baadaye Julius unamwona Kilombero, mnakutana naye, nasema hiyo ndio big sound nilikuwa namtaka huyu. Na yeye unakuta mnaendana sasa.
Ukienda kwenye dini hii nyingine ya pili, unaona ulimwengu wa roho unavyotushinda. Wao hawezi kwenda tu hivi kwa wena rehema hivyo kaangalie eti akuoe. Subutu. Hata wewe unavutia nini? Lakini lazima aende kwanza kwa wanaji. Wafanyie madogoli majini yale wayavute, yamuulize, je, Rehema tutaendana? Unaona tutaendana na nani? Tutaendana na Joyce. Joyce hata kama ni Mkristo atarushiwa mapepo na mapepo mpaka abadilishe ili aje huko. Na anapokuja huko sasa, wanapoanza wanaoana. Siku anaoana yule kiongozi wao anachukua nyota za huku za Joyce, au ameitwa sasa Swaumu. Zinachukuliwa nyota za Swaumu zinaongezwa kwangu mimi Rajabu. Zikitolewa huku ziongezwe huku. Sasa mganga anasema hivi, huyu Swaumu hatakiwi sasa kufanya chochote. Yeye ni kujipaka mahina na kujilemba na kujivukizia mavitu, yani ajilembe vizuri. Basi yeye ni kuzaa na kupewa lenji. Chochote kile lazima mimi niende nampelekea. Ndio maana ukienda pale Dubai, wamama wengi wako ndani, sio kwamba wako ndani. Waganga walifanywa kitu na wale wateja kikawafurahisha, ndio wakaenda sasa kuwaletea hawa wenye nyota, na hizi nyota wamebustia nyota. Rajabu anabustiwa na Swaumu nyota. Sasa huyu hatakiwi kufanya kazi, ndio maana wamama umekuta wamekaa tu. Wao ni kupika na kuzaa tu. Mtu anasema napenda lifestyle mimi ya Waarabu. Yaani wakizaa wako ndani tu, hawana nyota, wafanye nini? Unaona watu wa dunia hawa wanajua hizo kanuni. Sisi hatujui hata hii. Sisi ni kanuni tunayojua sisi, ili ubarikiwe lazima mkesha, ufunge sana na uwe mtu wa kulia sana. Basi na sauti ikiisha ndio unajua wewe ni mtu wa Mungu. Basi ndio maana ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe, amen, za siku nyingi. Basi ndio maana tuko chini sana sisi, hatufuati yani sisi tu kama sungusungu. Sungusungu hafuataki sheria. Wao yani wakikwambia, hata mimi wakija wakinishika, wakiniambia umeiba, yani mpaka niseme nimeiba, hata sikuiba, nitaburuzwa mpaka niseme nimeiba ndio naachiwa. Hawafuati kanuni. Jamani, eleweka kweli. Kwa hiyo kuna vitu viko mpaka ufikie hivyo viwango. Yaani Mungu sasa anaweza kufanyia kupa hazina za gizani. Yeye akapambana, akapigana kesi, alafu akachukua hazina za gizani zilizofichwa, zile mali za asili, akaja akakupa. Umemfanyia nini Mungu mpaka ashawishikwe afanye hivyo? Wenzetu wako katika watu 180 wanasubutu, wanafanya kabisa. Mwaka wa 85 baba yangu alikuwa anapenda sana kuwinda. Alikuwa na bunduki moja alitoa Ulaya, ilikuwa ina darubini. Sasa rafiki zake wakawa wamemshawishi, wakamwambia, bwana wewe una. Yaani alikuwa akiweka hivi, alafu hapa kuna darubini inaweza ikavuta, yani hata kule East Africa, yani ikavuta mbugani pale, ikavuta kabisa, akawa mnyama hapo. Alafu beba maji ikiwa hivi anapiga tu kule, amedondoka. Sasa hao rafiki zake akamshawishi, akamwambia, wewe unatakiwa mwindaji mkubwa, lakini kinachotakiwa cha msingi wewe twende tukupeleke sehemu. Mzee akasema sawa. Kaenda paka kwa yule mganga. Mganga yeye mwenyewe hafanyi yeye mwenyewe. Yeye huwa anaomba ni sadaka gani atoe huyu. Kwani mganga ndio anafanyaga? Anaomba kuzimu kabisa. Atoe sadaka gani huyu? Lucifer ndiye anamwambia atoe. Akamwambia basi atoe mtoto mmoja. Mtoto anayempenda, mtoto wa kiume. Mzee, Sasa wakamdanganya mzee, wakamwambia wewe mzee, ili uwe mwindaji mzuri utatoa jogoo mwekundu. Kwa lugha wakamwita utatoa jogoo singamagazi, jogoo wa dawa. Yaani huyo jogoo ni mwekundu, hana hata ublack, ndio anamtaka. Kwa hiyo mzee akamtafuta, alipomtafuta akampeleka. Alipompeleka mganga anamwambia, we mjinga wewe, umeleta nini? Anasema sisema jogoo. Kumbe yeye alikuwa hana maana ya jogoo, anataka mtoto wa kiume. Sasa mara nyingine akaenda porini. Alipoweka bunduki hivi, alishangaa cha ajabu, akamwona kaka yangu juu ya mnyama. Mnyama amesimama hivi, alafu kaka yuko juu. Yaani yuko juu, maana yake akipiga, wewe unajua unapiga mnyama kule, alafu msiba nyumbani. Anachotaka ni nini? Hazina za gizani zilizofichwa na shetani, lakini na yeye lazima uhenye ndo akupe. Mzee akashusha bunduki akaanza kulia. Asema haiwezekani. Haiwezekani. Nini? Haiwezekani. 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 Twende nyumbani. Twende nyumbani, mimi siwezi kufanya jambo. Ikapigwa baskeli mpaka nyumbani. Sasa ikawa inatokea sasa akaanza kumdhihaki. Akawa ameweka bunduki hivi, bunduki inajipiga yenyewe. Pum! Mzee akaona huu ni ujinga. Yaani bunduki ninunue mwenyewe. Sijaifyatua alafu inajifyatua. Ngoja. Akaenda kumnunulia masinga. Ikajipigie kule sasa. Sasa hiyo yote alikuwa anataka nini? Atoe mzee sadaka kwa Mungu, sio kwa mganga. Mganga ni mwakilishi tu. Kwa Mungu sadaka. Mtoto anayempenda, na mtoto anayempenda sasa, yaani wamemwainisha kabisa, wao wanamjua. Hujawahi kuambiwa na watoto wengi, sina watoto wengi, vijana wengi, tuko vijana wengi, vijana tu kabisa wakubwa wako 9. Lakini mganga mpaka na jina amemuonesha na picha hii hapa. Amemvuta kwenye karai hapa akasema huyu hapa. Na ndio kwenye moyo wa mzee huko pale. Ukisema maana ngoja mtafute mvuta bangi anapiga gubei. Wanaona moyo kabisa huko kwa huyu. Kama ni mtoto wako Julius, wanajua neti Julius. Hawataki cha Chali Chali wala Mbarikiwa. Yaani ili tu upewe vitu alivyovificha. Na kwa Mungu huku tukirudi sisi tunatoa nini? Tumefanya nini? Yaani Mungu unamshawishi nini wewe? Kwa hiyo kwa Mungu sisi tumefeli kabisa eneo hilo. Mungu hatupiganii kabisa kwa sababu ya hayo mambo. Yaani hata visadaka vyetu tunavyotoaga sisi tunatoa unavijua mwenyewe. Yaani unatoa sadaka kwanza hata hujali. Haujali kabisa. Yaani unalia kabisa mimi. Sasa mimi naembele unapeleka tu unachoweka unakaweka hivi. Unasema sasa shauri yako. Au umenunua vitumbua kule iliyobaki ndio unatoa. Ni vita kabisa. Huyu shetani ndio unaona anatunyanyasa hivi. Sisi anatunyanyasa. Mali tajiri, yani Mungu ni tajiri sana. Mimi nienda mwaka mmoja Dar es Salaam, bwana mmoja akaniambia, nimesikia unajua kuombaomba. Nikamwambia sio kuombaomba bwana, najua kuomba. Jamani, na viopen shoes tu. Viopen shoes. Majitu yenye hela wala hayahangaiki na mavazi mavazi. Sasa ngine unakuta na kaptula, ukaenda pale kwenye mkokoteni Kilombero, unaweza kukuta ka shilingi 3000. Leo nakwambia nimenunua ile 300,000. Linakaa napunga upepo. Naambia bwana, hebu ingia humu nikuombee, uniombee kwa sababu kuna kitu. Kuna walinzi pale wamekaa na mabunduki. Ndani hawajui nini. Yule bwana hapo Masaki ana chumba kutoka hapo mpaka hapo, mpaka hapa kimejaa paundi mpaka juu. Mpaka kutoka hapa mpaka hapa imejaa dola. Bwana kashati kashati tu. Hebu omba hapo. Nikaanza kuyamiminisha maombi hapo. Kwa maombi tu. Mbona alipigwa mpaka na overtake?
Maombi. Na huyo bwana akasema, sasa bana, mimi nafanya kazi ya madini, yaani ana mabiashara makubwa sana. Akaniambia mimi nitakufanyia kitu. Sasa nikaja nikakosea mbele za mbwa mwitu. Nikatoa ushuhuda mbele za mbwa mwitu amenizunguka. Niko na perfume inanukia hapo, sio hata, yani ya kutisha kabisa. Yaani wakajua huyu jamaa. Nikamwambia jamani, nimeenda hivi na hivi. Kumbe waliozunguka tu walizunguka pale ni shughuli. Wakaja akampoteza. Nadhani atakuja tena. Yule bwana ana hela nyingi sana, analindwa. Yaani kuna ukuta wa kwanza, wa pili umeweka, afu umezungushwa ndani chuma. Hawajui hata walinzi wanalinda nini. Fedha mtu ameweka, watu wana fedha. Kitu limekaa tu. Sasa mimi sasa unaweza kuniambia nini? Siku moja kuna bwana mmoja Marekani anaambiwa, mhubiri anamhubiri, wewe ukimfuata Yesu utapata amani. Anambia mimi nina amani. Wewe ukipokea Yesu utapata ulinzi. Anambia angalia ulinzi ninao. Kila kitu cha dunia anacho, na mhubiri nini? Vinjili hivi vya kusema ukimpokea Yesu, Yesu atakupa gari. Jamaa ana gari mpaka asijui hesabu. Ana manager. Injili zingine. Kwa hiyo unaona sasa shetani huyu ndio umeona ametukandamizia. Yaani zile hazina sio za aliziumba yeye. Ni Mungu aliziumba, lakini yeye ameiba. Zimo mikononi mwake yeye, za kwako wewe. Yaani mfurahishe Mungu ili sasa Mungu akusaidie kuchukua zile hazina akupe wewe ufaidike. Sisi hatumfurahishi Mungu. Yaani mpaka Mungu namdalalia. Mungu namdalalia. Nilikuwa kwa mzungu mmoja, alikuwa anafanya na mzungu mmoja wa hapa Scandinavia, hapo Denmark. Jamaa mmoja alikuja, tajiri mmoja akamuuliza, wewe si mhubiri? Ana vituo vya TV station hizi kama ITV unaona hivi. Marekani anazo 35. Akamuuliza hivi, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka nijenge ukumbi wa shilingi ngapi? Akasema hata milioni 500. Le, maono yako ni nini? Nataka nikusanye watu wa East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania. Wao wanakuja wanamwabudu Mungu, wanakula chakula, wanalala, kwa sababu Afrika chakula ni shida, wanafanya kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo waendapo wiki moja wao wanalala vizuri, wanakula chakula vizuri, alafu wanapigwa, wanapewa semina. Akamwambia nitakupa bilioni 2. Mzungu kwa mzungu, mbona mzungu alitaka kuzimia yule? Bilioni 2 cash cup. Alafu jamaa jina lake, jina la kwanza anaitwa Sam, alafu baba yake Ka. Maana yake ni Sam Ka. Mzungu alitetemeka hivi akaloa bilioni hizi. Alafu akamwambia kila utakapokuwa unataka kufanya kongamano hilo, mimi nitakuwa na support kidogo milioni 100. Milioni 100 maana yake umebeba stendi yote hiyo, daladala na stendi kubwa ile, watu wanagombania mpaka wanatukanana. Mwanaume ametulia. Sam Carr alipotoa hiyo hela alipata zaidi ya bilioni 80. Yaani utajiri ule sasa hivi umekuwa zaidi ya mara 100. Yaani ndio umezidi. Sasa umetoka wapi? Kumbe Mungu ukimfurahisha huwa anaweza kupambana mpaka kuchukua hazina zilizofichwa gizani, anakuja kukupa wewe. Kama ametoa bilioni 2, alafu hizo fedha zimeongezwa na shetani na Mungu na Mungu. Jamaa tajiri kila mwezi wa 6 anakuwa na fire conference, anatoa hiyo hela. Jamani, milioni 100 ukipewa Mimi siku moja mzungu aliniamini akaniambia hivi. Alikuwa ananiita Kiwaga, anashindwa kuita Kimwaga. Kwa sababu kwenye kampuni tulikuwa David yao watatu. Sasa akasema sasa nyinyi mko David, mimi nitakuwa naita anaita Kiwaga. Akaniambia ninaomba uende kwenye bureau change pale ukachange hii milioni 100. Lakini akaniambia hivi, ukichukua hizi fedha Mungu atakuja kukulaani. Na hivi nikijua mimi zimeibiwa hizo fedha naweza nikafa kwa stroke. Maboksi manne. Nikaondoka, nikaambia sasa mimi jamani, ngojeni ili tusivamiwe, tufanye hivi. Nikachukua kale kagari ka double kibi nikalikocha kaka naenda kocha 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 kocha. Ndio nikaweka huko. Nikamwambia sitaki bodyguard. Nikaondoka sasa mpaka pale kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hapa kwa mbunge, ofisi ya mbunge. Hapa gorofa kubwa limejengwa hapa. Hapa alikuwa anafanya bureau hapa. Ndio nikaenda nikatupia pale. Wanauliza mbona hujui sasa? Mbona umekuja peke yako? Nikamwambia sasa ukija na watu nini? Yakachenjiwa mimi nikaa mbali. Nikamwambia haya. Nikaondoka nayo nilifika pale CCM mkoa nikachukua gari lingine mbao wa mzungu. Milioni 100 unafikiri ni mchezo? Alafu inanukia. Sasa ndio itoe hiyo kwa Mungu. Utakuwa umefurahisha wanadamu, umemfurahisha Mungu. Sasa Mungu kama unafanya hivyo anakupa utajiri. Kumbe kuna vitu sisi hatuvifanyi, wenzetu wanafanya.
Amina.
Nikapeleka hiyo hela, mzungu akafurahi sana. Kaniambia nimefurahi moyo wangu sana. Sasa nitakupa zawadi ambayo hujawahi kuiona. Nikajua hapo naondoka labda na TV kubwa sana au na hela. Akaniletea chocolate na Coca-Cola baridi. Ndio furaha ya mzungu chocolate. Yaani unaona sijui ni nini. Wewe bana, chocolate ya nazi ndani. Nikaletewa nikala. Nikamwambia sana subiri. Ha! Hii ndio zawadi kubwa sana ya moyo wangu. Nikamwambia wewe. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Sasa shetani, sikilizeni sasa. Kwa hiyo kumbe.